Akili zako zikishindwa, Mungu hawezi kushindwa. Siku ukimjua adui yako, hautaamini macho yako, kwa sababu maadui zetu ni wale watu ambao tuko nao karibu na tunaishi nao kila siku.
Mkoi TV.
Mimi naitwa John Rashid Chitanda, ingawa nilibatizwa kwa jina la Yohanes Rashid Chitanda ambalo liko kwenye karatasi ya hukumu ya mahakama. Ni mzaliwa wa kijiji cha Mtimbo Nachingwea, mkoa wa Lindi. Nilisoma katika shule ya msingi pale Mtimbo Nachingwea mpaka nimemaliza darasa la 7. Baada ya hapo nilihamia Ndanda katika kijiji cha Mkarapa. Nilihangaika sana katika kujifundisha utengenezaji wa mbao ambao ni fundi seremala. Toka 2096 98 nikahama kwa babu ambaye aliniita pale, ambao ni kaka wa bibi mzaa mama. Nikahamia kwa mjomba wangu ambaye alikuwa Mechanics Mission Ndanda, ambao ni vitu si John Chitanda ambaye sasa ni marehemu. Alinilea vizuri sana kweli, nikapata wito wa mdogo wake, mtoto wa mjomba wake mzee Simon Mkango, ambaye alikuwa yeye anafanya kazi katika Wizara ya Elimu Dar es Salaam Tanzania. Kweli 2000 na 2000 ndipo nikapata nauli ya kuja Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, mtaa wa Mwananyamala kwa Kopa. Nilipokelewa vizuri sana katika maisha yangu ya mjini. Niliishi vizuri sana ndugu na jamaa walionipokea, na baadaye nikajiunga na mjomba wangu mmoja ambaye ni mzee Charles Chiposi toka pale Chikundi, ambaye yeye pia alikuwa ni fundi wa mbao, fundi seremala. Nilifanya naye kazi sana vizuri tu, na baadaye mjomba aliyeniita ambao ni mfanyakazi wa Wizara ya Elimu alichukia mimi kupokelewa tena na kakake ambaye aliona kama amekuja kunipola kwake. Kweli ilifikia hatua na yeye wakakasirikiana, wakaamua sasa mimi wanirudishe kijijini, kiasi ambacho yeye hakukubali. Basi siku yeye alipanga likizo, alipopata likizo ya Wizara ya Elimu kwenda kupumzika mkoani, akapanga na mimi niondoke, kiasi ambacho yule mjomba Charles alikataa. Kweli alivyokataa akanitafutia kazi kwenye kampuni moja ya gereji kwa Fidelis Amri ambaye alikuwa engineer wa melini pale bandarini. Alivyostaafu akafungua gereji yake pale Kinondoni B. Kweli alinipenda, nilikuwa fundi wake wa mbao wa useremala, na baadaye pia akanichanganya kwenye mechanics. Kwa hiyo mpaka leo mimi gia huwezi kuniuliza. Kweli mzee Fidelis nilifanya naye kazi vizuri sana mpaka nikaanza sasa kufikiria siwezi kufanya kazi hivi nilivyo, ni lazima nisome. Nikaanza kusoma VETA kuanzia grade 3 mpaka nilipomaliza grade 1, na nilikuwa natarajia kwenda kutafuta diploma. Basi Dar es Salaam Glass ikawa nafasi nzuri walioniajiri mimi kuja kuomba interview ya wafanyakazi wanafunzi wanaomaliza grade 1. Na mimi nilikuwa mmoja wapo, nikaajiriwa katika kampuni ya Dar es Salaam Glass ambayo inatengeneza, inadili zaidi na materials za aluminium, madirisha aluminium, milango, partition. Kweli tulifanya kazi nyingi sana, kwa mfano kama ile Mwalimu House pale Ilala ni mikono yetu kipindi hicho. Hata kampuni hii jengo la Bunge pia mkono wangu umetumika pia kipindi hicho. Kwa hiyo baada ya toka 2005 nilivyoajiriwa Dar es Salaam Glass, 2006, 2007 kulitokea tatizo ambalo kidogo unajua mvutano na wa waajiri kama Wahindi. Yani siku moja tulichelewa dakika 15 kabla ya kuingia ofisini. Wakasema nyinyi mmechelewa, nyinyi ondokeni. Kwa nini dakika 15 tulizozidisha? Yani baada ya saa 2 kamili tuliingia saa 2 na robo. Wakasema hatutaki, nyinyi nendeni tu. Basi tukatoka wengine tukaanza kujiajiri, ambako mimi pia nilianzisha ofisi yangu ya aluminium. Nilikuwa Mwananyamala kwa Kopa katika ofisi frame za CCM pale. Nilikuwa fundi mzuri tu, pia nikapata company mbalimbali, kwa mfano company ya No Engineer. Yule ni engineer mmoja ambaye anajenga majengo mengi, barabara nyingi za mkoa ule wa Manyara, ambayo pia alinisaidia kunipa tenda mbalimbali ikiwemo tenda ya ujenzi wa kanisa Buza Catholic Church na Kahama, nyumba ya Baba Askofu Kahama, na majengo mengi mengi ambayo hata kama ni ya ustawi wa jamii pale Babati mjini nilienda pia kufanya finishing ya aluminium. Kweli nilipata bahati ya kuoa ndoa au kumuoa Lutifrida Manfred Chikawe Toka 2007 nilipotoa mahari. Nilipotoa mahari 2008 tarehe 25 mwezi wa 10 tukabahatika kubariki ile ndoa katika kanisa Katoliki la Mwananyamala. Niliishi naye vizuri sana 2009, 2010, 11 wakati mimi niko na dili na kampani ya kwenda kufanya kazi Mwananyamala nini Kahama katika ujenzi wa nyumba ya baba askofu pale. Nilivyorudi 2011 nilikuwa nikapata tatizo la kifua. Nilipokuja kupata tatizo la kifua kweli ilikuwa ni na yeye yani kama akanitenga kutokana na hali ambayo ilikuwa inaendelea. Ni sasa badala ya mimi kutoa gharama ya kifamilia, yeye ndo atoe gharama ya familia. Akasema wewe ikiwezekana ukaumue kwenu, ama kama kufia ukafie kwenu, mimi tena mimi na wewe hapana, naomba talaka. Kweli familia yake iliitana na familia yangu wakakutana, wakakubaliana, ikaandikwa talaka, lakini pasipo mimi kupenda kwa kweli. Kwa sababu kwanza kiapo tulicho hapa kanisani ilipaswa ni kiapo ambacho cha shida na raha. Kuna leo mimi niko vizuri, mwenzangu hayuko vizuri. Kwa hiyo mimi nikiwa vizuri, je, mwenzangu nisimsaidie? Au yeye akiwa vizuri, yeye asinisaidie? Kwa hiyo lile kwa mtazamo wa kifamilia zile zilikuwa tofauti, wakaamua mimi sasa niachane naye. Endapo nitapona nitajua mbele ya safari, nisipopona basi nikafia mikononi mwa wazazi, sio mikononi mwa yule binti, ili awe huru kuolewa na mtu mwingine. Kweli nilisikitika sana, lakini Mungu ni mwema, aliniokoa. Nilipambana na dozi mpaka 2012 ilipofika mwezi wa 6 wa 7, mimi nikawa niko clear kabisa, niko vizuri tena, mwili umerudi safi, na hata kazi baadhi ambao matajiri ambao walikuwa wananikumbuka wananipigia simu, nafanya nao kazi vizuri, nifanya nao sana kazi. Basi ilipofika mwezi wa 8 wa 9 2012, yeye mwenyewe alikuja kuniomba msamaha, kwa nini uko hivi? Basi kama hivyo mimi nikurudie, kwa nini mimi nikae nyumbani? Nikamwambia kutokana na utaratibu na tuliandikishana taraka ya kuachana kifamilia, tutakuja kuomba msaada kuchana ile talaka. Wazazi wake walikataa. Umeona? Walivyokataa kwamba sisi hatuwezi kuchana, wewe nenda tu, hatukujui tena, tumeshatenganisha ndoa. Akasema asanteni. Mimi nikaondoka. Binti amekaa akasema siku ya siku ilikuwa 2012 inaenda Disemba. Ndio akasema mimi bwana potelea mbali, mimi nitakuja kwako. Wao kama wanaitaki basi mimi nitakaa na wewe tu. Kweli mimi nikampokea kama amekubali sawa, na kiapo chetu kwa sababu kilikuwa kanisani na kanisani hakuna ripoti yoyote kwamba mimi na wewe tumeachana. Basi hamna shida, wewe njoo. Kweli toka 2012, 13, 14 nashukuru akawa amepata ujauzito, ndo nikampata mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Vitus. Unaona, 2014 mwezi wa 10, mwezi wa 9 tarehe 21 ndo alipata mtoto wa kwanza yeye. Kweli nimepambana naye, nimeishi naye vizuri sana. 2018 pia tukapata mtoto wa pili. 2019 ndipo nilikuja kupata matatizo ya macho. Ilianza mwezi wa 9 tarehe 20 ndo ilinianzia. Ilikuwa nimetoka ofisini, nimerudi nyumbani kama kawaida asubuhi. Sasa niamke, nikahitaji kutumia maji ya kuoga. Maji alienda kuniokea, nikaoga vizuri tu. Nilivyotoka kule nikajikuta kama nimevaa miwani ya mbao, miwani ya jua, ile miwani ambayo inazuia ukungu wa jua. Ilikuwa nimefunika kabisa. Nikamwambia kuna tatizo gani huko nje? Kwani kuna mawingu? Ambia hamna. Jua linawaka? Ambia jua linawaka. Lakini mbona mimi kama nimevaa miwani kabisa ile ya kuzuia jua? Ambia sijui, wewe utaangalia mwenyewe. Kweli mimi nikaingia tena bafuni, nikaoga. Nilivooga ambia bado hii hali mbona inaendelea? Ambia sijui, utajua mwenyewe. Kweli mimi nikavaa kama nilivyo, nikasema kwa sababu yani ukungu haujafunika moja kwa moja, naona vizuri hata kwa kusoma naona, ingawa ni kama nimevaa miwani. Kweli nikapambana ndani ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, ilifika tarehe 25 nikasema hapana, nikakimbia kwanza hospitali Temeke. Wakichana mbona hii ni dalili ya pressure ya macho. Sasa tumia dozi, rudi tarehe 25 mwezi wa 10. Kweli nikatumia ile dozi mpaka nilipofika mwezi wa 10. Sasa kila nikitumia hali ilikuwa inapanda. Natumia huku inapanda, ni mpaka narudi tarehe 25 ile hospitali Temeke, akaniambia kwa hali sisi hatuwezi nyoosha moja kwa moja sisi BRT.
Kweli yani mpaka kipindi hicho hata mtu akiwa mita 100 simuoni tena. Akiwa karibu hapa naweza kuona umbile lako, lakini wewe kukuface kukujua ni nani ni ngumu sana. Basi nilipofika CCBRT walivyonicheka sasa, hii pressure ni kali sana. Hii pressure yani iko 38 inaenda na 40. Sasa hebu tumia hizi dozi kwanza. Kwani ulikuwa unafanya kazi gani? Naambia hii imeanzia toka mwezi wa 9. Naambia mbona hii pressure namna hii inakaaga karibu miaka kadhaa, sio ya haraka haraka namna hii. Naambia ndio hivyo. Kweli dokta kabidi ameniandikia tu dozi ambayo ya kushusha ile pressure, ndipo afanye check up ya macho, kwa sababu ilikuwa imepanda kiasi ambacho hawezi kufanya chochote. Wakanipangia mwezi mzima tena, nikarudi mwezi wa 11 ile ile 2019. Hivyo rudi pressure ilikuwa imepanda 68 kwenda 70. Wasema yani hapa tena basi tunakuandikia hii hati, ingia moja kwa moja kwenye chumba cha mionzi. Sisi hatuna mjadala tena na wewe. Yani hapa macho yako yatakuwa mazito kabisa, hatufanyi chochote. Yani hamwezi kabisa kunipaluza chochote. Ambia hapana, hatuwezi kuangua chochote, wewe nenda kule. Bana nilichoka kweli. Nilipoenda chumba cha mionzi, dokta akanishauri, yani kutokana na vipimo vya mionzi na umri wako, si kawaida kuuma mionzi ya namna hii na ni pressure ya namna hii. Nikikupiga mionzi kuna vitu viwili, kwa sababu mionzi ni system ambayo inaikatisha, yani sasa na mtu tunamwaga kansa, kwa sababu ukianza kupiga mionzi ya kansa maana yake naua kidonda cha kansa, maana yake unakuwa na kovu jipya kabisa ambalo halina mawasiliano tena na kitu ambacho kimetangulia. Kwa mfano mimi ningepigwa mionzi ya macho, maana yake uwezo tena mbele ya macho kufumba na kufumbua nisingeupata. Kwa hiyo wakanishauri tu kama tunakupa ushauri mmoja tu, ukiweza kama una ndugu na jamaa kukupeleka kwenye maombi, kuwa huru unaenda kwenye maombi. Kama una popote pa kwenda kufanya chochote kwa dawa hata za asili, tunakutakia kila laheri, nenda kafanye zoezi hilo, kwa sababu sisi ukija kwenye mionzi mawili tunaweza kupiga mionzi ikaenda vizuri, au tukapiga mionzi tukakua kabisa na kichwa. Kweli nilishukuru sana kwa ushauri wa dokta, mimi ndo nikatoka, ndipo nilipokuja kuhangaika tena kwenye maombi mbalimbali. Na nikapata dokta mmoja, kaka mmoja jirani ambaye alinishauri nenda kacheki kwanza na dozi za Wachina. Kwa hiyo nikapambana kwa Wachina na wenyewe wakanipa dozi ambayo wanasema inaweza kupunguza maumivu ya macho. Walivyonipa ya kwao, yani ni kweli nguvu ya macho ilinisaidia sana, kwa sababu baada ya kutumia ile dozi ilikuwa maumivu makali ilikuwa hamna, lakini bado ukungu kuondoa ndo ilikuwa shida. Basi tulivyorudi nyumbani tukakubaliana tu swala kwa sasa hivi hali ya halisi hapa, mimi itabidi nikapumzike kwanza mkoani. Nikamwomba mke wangu na familia tukashauriana, ikabidi nirudi wapi? Katika kijiji changu nilichozaliwa Mtimbo Nachingwea. Katika kuhangaika huku na huku, kushoto na kulia, huku natumia dozi, pressure ikawa imerudi tena. Sasa nikabidi niombe msaada tupelekwe moja kwa moja katika hospitali ya Ndanda Mission. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 12. Nikakimbilia Ndanda, nimechekiwa, walilalamika sana. Sasa inakuwaje pressure namna hii? Ana shida gani kwanza anachowaza? Mpaka yule ambaye nilienda naye alishauriwa labda kuna tatizo, mgogoro wote mimi na mke wangu. Yeye akasema hapana, hao wanaishi vizuri, swala mgogoro alipo kabisa. Basi nendeni mkaangalia namna ya kufanya, lakini naona pressure kila siku naona kama inapanda panda. Yaani huyu pressure yake sio ya kawaida. Akaniandikia dozi nirudi Januari. Basi wakati tunarudi sasa tukawa tunajadiliana swala la watoto wangu, kwa sababu tayari mtoto huyu wa kwanza alikuwa anaelekea kwanza darasa la kwanza. Tulipofika nikamwambia basi muite mjomba Kasian na mama yuko pale pale nyumbani na dogo zangu. Nikamwambia samahani, huyu naomba kijana wangu akaanzishwe shule. Mimi pamoja na hangaika hata kama nikipotea, lakini huyu asipoteze swala la elimu yake. Sababu ndio kalikuwa kanaenda kana miaka 6, sasa ni lazima aanzishwe shule. Naomba tu akimbizwe mara moja Dar es Salaam aje aandikishwe shule. Kwa hiyo mwambieni atangulie Dar es Salaam amwandikishe shule, na kama kuna vifaa vya shule aviseme ili nifanye nini, nimnunulie. Kweli akashauriwa, alivyoshauriwa yeye akasema moja kwa moja pale pale kwamba mimi hilo swala kurudi sawa, lakini mimi na huyu tena basi. Mbele ya mama mzazi na wajomba pale wamekaa tunajadiliana mambo ya jioni. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 12 siku ya Jumapili jioni ile.
ambayo sitaisahau kwa sababu ni rekodi ya yeye kunibwaga nikiwa hivi nilivyo sasa. Kweli mama akaanza sasa kutoa tena maswali yasiyofaa kwa yeye, kwa sababu wewe alikuwa na macho yake, leo amepata matatizo. Je, matatizo angekukuta wewe na wewe angekuacha kama hivyo unavyomwacha hivi? Kwa hali wewe tutampeleka wapi wakati wewe ndio mmeoa kwa shida na raha kanisani? Kweli malumbano yakaanza yasieleweka. Mimi nikawatuliza nikamwambia mama, hapana, mimi naumwa. Yeye kama amethibitisha kwamba na mimi tena yeye, basi mwacheni aende Dar es Salaam. Cha msingi mtoto akaingizwe shule. Mimi sitaki sana yumbe yumbe, watoto wasome. Kwa hiyo kinachotakiwa kama yuko tayari tuandae tu taratibu za nauli ili aende. Swala la yeye tena kunipokea kule nitakavyoenda kliniki za hospitali ambazo zilikuwa zinanisubiria, hiyo tena nitaenda kadri nitakavyoweza mimi mwenyewe. Kweli ikafanyika tarehe 15 ndipo akasafirishwa kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo alivyorudi Dar es Salaam alichukua kilicho chake katika mji wangu, akaacha vilivyobaki ambavyo kwa hiyo hakukuwa na mgawanyo wowote, yeye alizoa kilicho chake tu. Naona mimi kaniacha kama nilivyo, hata kitanda na nini, kwa sababu kitanda ni mambo yetu, ndoa za kiasili ambazo siku ya send off dada anapewa kitanda, utaenda kutumia na mume wako. Sasa siku tumeachana na chenyewe kimeenda. Kwa hiyo nikaacha na hali yangu sina hata kitanda. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ilinikuta, kwa hiyo nikapambana sana toka 2019, 20, 21. 21 ilipofika nilikuwa na dada mmoja ambaye pia nilipata naye mtoto wangu wa 4 pale Kahama, nini Manyara. Sasa alipopata taarifa kwamba mimi na matatizo ya macho, yule dada akasema hapana, mwanao anadai kila wakati. Mimi hata kama una tatizo la macho nakuletea mwanao tu akuone wewe ndo baba yake. Mimi sina mkataba wote wa kusema namna gani, labda nikususi, hapana, au unioe, hapana, lakini nahitaji kuja. Ambia sawa, njoo nione. Kweli ilikuwa siku ya tarehe 10 na mwezi wa 8 2021. Siku ya Jumapili ilikuwa. Niliomba sana msaada kwa jirani kwa sababu na hali yangu ilivyonikuta, bahati mbaya hata maji ambayo ilikuwa pale ya Dawasco, mwenzangu alikuwa anauza maji kipindi hicho, alipi bili. Kwa hiyo bili ilikuwa kubwa, Dawasco ikawa imekatwa, kwa hiyo maji ikawa naomba msaada kwa majirani. Majirani ndo nikaingia kwenda kuomba msaada siku huyu mgeni wangu anakuja, kwa sababu atakuwa anakuja jioni toka Manyara mpaka hapa gari lazima itaingia usiku tu. Kwa nikaomba msaada wa maji ndoo mbili tatu. Kumbe wakati ule naomba msaada wa maji, yeye alialikwa kwenye shughuli moja ya jirani, huyu mwenzangu aliyenitelekeza. Alialikwa kwenye shughuli ya hizi tunaita hakika kwa wenzetu Waislamu. Kwa alivyoitwa pale akapewa mdokezo lile na yule jirani niliyemwomba ndoo mbili za maji. Akaenda kumwambia mwenzako ana mke mwenzako mle ndani. Basi ndipo yule alipopata ripoti ile tu, amekuja moja kwa moja ndani, akaanza tena kuja kunisukuma na kunipiga kweli kweli, na hali yangu nikiwa hivi. Na ndipo alipokuja kusema wazi kabisa mbele ya rafiki zangu ambao alinikuta nao kwamba ameniua yeye macho na yuko kwenye harakati kabisa kumpoteza maisha. Kweli nilisikitika sana, kwa nini mateso yote ambayo niliyopitia na yeye yuko nyuma yangu, kumbe ni msababishaji wa macho yangu mpaka anashindikana kutibiwa hospitalini. Bora angenipa hata sumu ya panya nikapotea. Sasa nikamwambia mbona umechelewa sana, ungenimaliza tu. Sasa ndipo nikajua kumbe tatizo lilikuwa ni yeye. Ndipo nikaenda hata polisi katika kata ya Buza, ndipo nikaandika labii angalau ya kutoa uthibitisho kwamba kama litanikuta lolote ghafla, yeye atakuwa mhusika aliyenisababishia matatizo hata ya macho. Kweli walidai wao kwamba wamkamate wamhoji kwa nini amefanya hivyo. Mimi nikasema ni mzazi mwenzangu, lakini kutokana na labii mlionipa huu uthibitisho, ila na nyinyi ushahidi wenu, kumbukeni ile tarehe 19 mwezi wa 8 itakuwa ushahidi kwenu, naomba mufanyie kazi. Ikitokea lolote litakalotokea, yeye ndo aliyeahidi mimi kunipoteza maisha. Basi kweli nikarudi jioni, nashukuru Mungu nilimpokea mgeni. Akakaa toka yule mwezi wa 8 wa 9 ndipo akarudi tena kwao kwa ajili kumrudisha mtoto wao kwa ajili ya mambo ya shule kule alikokuwa anasoma. 2023 ndipo alipokuja kufungua kesi ya madai ya kutaka nyumba yangu nimejenga nikiwa naye apate fidia yake. Kwanza alikuja kudai talaka. Talaka nikamwambia kutokana na talaka mimi sina uwezo wa kukuandikia talaka, wewe ndio leo nikimbia, leo niache kama nilivyo, niandikie talaka. Niliitwa katika ofisi ya serikali za kata mashina maji namba 5, mimi nikawajibu hivyo, akaondoka. Baadaye nikiwa niko safarini Niko Tuliani Morogoro. Kwa kweli pia aliandika, nilitumiwa tena ujumbe kwamba naitwa katika serikali za kata. Nikajibu mimi niko mbali, sina hata nauli ya kujia. Kama swala hilo yeye ndo aliyekaniacha nikiwa hivi, ingawa ni kama mchumba, lakini talaka ya kwanza kumbukeni, yeye familia yake ilinidai mimi nimwandikia talaka 2011 na aliandikiwa na haijachanwa mpaka kesho. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anakaa kwangu kama nyumba ndogo tu, ingawa sasa kikanisa inatambua kama ni ndoa yetu, lakini kimila na desturi wale tulishatengana, na mpaka kesho hakuna makubaliano yoyote ya familia zetu kukaa wakasuluhisha chochote, kwa sababu hata desturi ya kwetu ukioa familia nyingine, kama kuna maelewano mazuri, likitokea jambo lolote la kufiwa na nini, ni lazima tupeane taarifa zile za barua, lakini sisi zimeshavunjika toka 2011. Kwa hiyo hata kama familia yake yeye mke wangu, familia ya kina Chikawe ikipata tatizo, mimi hawawezi kuniandikia barua kwamba mimi wao wana tatizo kwa ajili ya ile tatizo nikashiriki. Hapana. Hata sisi likitukuta hatuna nafasi tena kuandikia wale taarifa au kuwapa taarifa kwamba sisi tuna tatizo fulani. Kwa hiyo hata hii tulikuwa tunakaa kama wachumba kimya kimya kifamilia, lakini kiimani kwa kuwa haijavunjwa ndoa yetu kikanisa ilikuwa inajulikana tu, na ndio maana basi na yeye alikuja kudai talaka kisheria za ndoa ya kiserikali na kikanisa. Kwa hiyo ile talaka ambayo ilikuwa kienyeji ikawa imevunjwa kabisa, ikawa imerudi upya. Kwa hiyo alivyokuja mahakamani kaandikiwa talaka kuniacha mimi, lakini mimi hawajanihusisha. Mahakama kweli ilifungua kesi ile toka 2023 mpaka kufikia na 2023 mwezi wa 12 tarehe 14 ndio inaonyesha kwamba ametoa hukumu. Yeye ameshakuwa huru kuolewa na yeyote, na pia mali yake inatakiwa igawanywe. Yeye apate 40%, mimi mwenye mji nipate 60%. Kwa ni maamuzi ya mahakama, ingawa nimezaa naye watoto wawili, watoto wawili wale kwangu tena hawana urithi wowote. Sasa sijajua mahakama imenisaidiaje hapo mimi kama mimi na sina uwezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu hata kama wanasheria wananisikiliza sasa hivi, ndugu na jamaa wanaweza kunisikiliza. Kwa hiyo mahakama imeshatoa maamuzi hayo, na ilivyotoa maamuzi na mimi hukumu nimekuja kuipata tarehe 17 mwezi wa 7 2024. Nimepata hukumu kipindi ambacho ni cha utekelezaji wa mahakama, kama ni cha kukata rufaa kwangu kimepita. Kwa hiyo ndugu zangu Wilaki, wanasheria popote mlipo, ndugu na jamaa, naombeni msaada wenu. Hapa kinachotakiwa mimi ni kulipa fidia ya mwenzangu ambayo imeshasema na mahakama 40%. Sina cha zaidi. Yeyote atakayejaliwa kwa hali na mali, na nimepangiwa tarehe 23 mwezi wa 3 huu unayekuja nipeleke fidia hiyo. Endapo sina, mahakama itasimamia tena zoezi la kuuza. Yeyote atakayeguswa kwa hali na mali, kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu pale Bwana Majaliwa jirani yangu pale Mkoe, mimi wa Mkoe Chonde, naomba tu nisaidie. Namba yangu kubwa ninaitumia ni 0783 84 84 03. Nairudia kusema ni namba ya 0783 84 84 03. Kwa yeyote atakayejaliwa kupitia Airtel Money, ni hiyo namba ndio inatumika na jina litakuja John Rashid Chitanda. Nitalirudia, John Rashid Chitanda ndio inatumika katika Airtel Money. Jamani, naombeni sana msaada wenu. Mimi sina la zaidi kama nilivyo hapa taarifa, na naomba sana mheshimiwa habari imfikie Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ni ndugu yangu, jirani yangu. Mimi sina namna, kwa hali yangu ile nikuta imenikuta. Mimi ni wa Mkoe, yeye akisikia hii najua atanitafuta tu, kwa sababu ndugu ni ndugu. Sisi tunajua tukifiana tunafarijiana namna gani. Yale nikuta ndio hayo. Nilioa kwa shida na lala, lakini sasa hii imekwisha kuwa shida zaidi. Sina namna. Kwa yote atakayejaliwa kupitia namba hiyo, nairudia tena 0783 84 84 03. Wote atakayekimbilia baba Mheshimiwa Majaliwa, basi kupitia namba hiyo pia tunasaidiana kwa hali na mali katika maisha yetu ya Kitanzania. Naombeni sana ndugu zangu. Kwa hiyo mahakama imetoa hukumu ya mgawanyo wa mali ambayo ni 40% ya mke wangu ambaye aliyeniacha, 60% itabaki kwangu.
Na mali imetathminiwa kwa thamani ya milioni 10. Kwa hiyo asilimia 40 anayepaswa kulipwa fidia ni shilingi milioni 4. Kwa hiyo naombeni sana msaada wenu, yeyote atakayeguswa basi hicho ndio ninachodaiwa na mahakama mpaka hii leo. Ingawa na mahakama ilishakuja kupiga mnada wa mji wangu kuuzwa. Ingawa sasa wamenisimamia kwamba nilipe fidia, ndipo nitalipa basi nitaendelea kuishi. Kwa hiyo na mimi sina kazi yoyote tena, naombeni msaada wenu. Nadaiwa asilimia 40 ya yenye thamani ya milioni 10 ambayo ni milioni 4. Naombeni msaada wenu. Kutokana na hali yangu ya zamani, yani kwa thamani hii ya asilimia 40 ya milioni 10 kwangu ilikuwa sio kitu. Lakini kutokana na hali ile nikuta sasa hivi na macho sioni tena. Na hata matajiri wangu ambao walikuwa wananipa kazi, hata nikiwapigia simu kunipokelea ni ngumu sana. Kwa kweli kwa sasa ndio imenikuta sina cha kufanya. Kwa hali yangu imeshakuwa hivi na hali ya macho yamenikamata, macho tena sina uwezo nayo tena na hayana nguvu tena kurudi kama zamani. Naombeni tu msaada wenu. Na hasa ili jicho moja ndo lilichanika kabisa, hata kama halifai tena, imebaki tu mtoto amezama ndani. Ili lingine ndo kidogo lina muonekano ambao kama linaona lakini halina nguvu tena. Naombeni sana msaada wenu, hasa ili la kulipa fidia ya mwenzangu. Sina namna, ili niwe huru, nisiwe tena katika maisha ambayo ya kuhangaika tena, nikanyage mguu kwa mguu kila barabara kwenye magari, nipite kugongwa na bodaboda. Jamani, chonde na waombeni.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi